Tujifunze neno la Mungu. Star TV, kituo bora, kutana na Mungu wako. Pia utafahamu shuhuda nyingi za waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka ndani na nje ya Tanzania. Ni hapa hapa Star TV kila siku Jumapili. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, bless your day. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya asubuhi ya leo, asubuhi hii ya pekee. Niwakaribishe wapenzi watazamaji wa kipindi hiki sasa tuweze kutazama mambo machache kwenye maandiko matakatifu. Mimi ni mchungaji Adam Pius, mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato na mtaa wa Majengo Mapya ulioko Mwanza Nyegezi. Niwakaribishe leo tukiwa na mwendelezo wa siku yetu nzuri ya kujifunza kuhusu habari hizi za msimu wa Krismas, ili kusudi tunapokuwa tunasherehekea sikukuu za namna hii tuwe tunauelewa mpana juu ya mambo haya kimsingi, na tusiwe na changamoto yoyote, maana ni vizuri katika dunia hii Waingereza wanasema to worship what you are aware of it, kile ambacho unakifahamu na unakielewa, na sio kuabudu tu ama kusherekea ama kufurahia, lakini ukawa hauna uelewa na jambo la namna hiyo. Tutaendelea basi, niwakaribishe tufumbe macho tuombe. Baba na mfalme wa amani, muumbaji wa mbingu na nchi, asante kwa asubuhi ya leo, asubuhi ya pekee. Tunakukaribisha sasa tunapoenda kuyachunguza maandiko yako juu ya siku zako njema na nzuri, uweze kutuongoza tangu mwanzo na hata mwisho wa kipindi hiki, kwa jina lako Yesu Kristo, amen. Basi niwakaribishe kwenye kipindi hiki kizuri kabisa, kikikujia asubuhi njema kabisa hii tuliyopewa na Mungu aliye hai. Basi tutajikita sana leo kwenye kitabu hiki cha Mathayo, kitabu cha Injili, kitabu cha Mathayo 2 ndicho tutakachoangalia juu ya mambo haya kuhusu kuzaliwa kwa Yesu, Krismasi na uvumba na manemane, ambayo ndiyo basically topic kubwa sana, maana watu huwa wanashangaa tu. Biblia inasema ya kwamba wakaja watu wakatoa zawadi, vikatajwa pale dhahabu, uvumba na manemane. Lakini sasa watu huwa hawaelewi na huenda wasielewe vitu vya msingi kabisa ambavyo unakuta vina maana kabisa kwenye kusherehekea sikukuu hizi. Sasa mchungaji, tunapokuja na sisi kusherehekea sikukuu za Krismasi, mbona kwetu nyumbani tunapika pilau, tunakula, kunywa soda, na wengine wanatoa out familia zao, wanakuwa wana mambo mengi sana wanafanya. Sasa mimi niwakaribishe tuone uvumba na manemane, je, ilikuwa ni vitu vya kipindi hicho ama mpaka leo tunajifunza mambo haya? Nianze tu na Mathayo 2. Mathayo 2 inasema, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, na tazama majusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Kwanza nianze hapa tu kiufupi ya kwamba si jambo geni kuona kitu kinaitwa mamajusi ndani ya Biblia.
Ili tujue hawa wanaoleta manemane, wanaoleta uvumba ni watu wa namna gani, wasije wakatuchanganya. Sasa maana mamajusi pia wamekuwa wanatafsiriwa katika tafsiri mbalimbali, lakini Waingereza wametumia neno magic, lakini magic ukilitafsiri kwa tafsiri ya haraka utagundua kama ni miujiza hivi, ni mambo ya namna fulani yasiyokuwa ya kawaida. Lakini Biblia Agano Jipya limeandikwa kwa lugha ya Kiyunani, wanatumia neno magoi. Sasa magoi ni general term, hii ni neno ambalo lilikuwa linatumika kwenye matumizi mengi, halina matumizi ya aina moja. Lakini miongoni mwa matumizi waliokuwa wanatumia hili neno magoi, mara nyingi pia walionekana ni kama wafalme waliokuwa ama makuhani waliokuwa na ujuzi wa aina mbalimbali, ikihusishwa na elimu ya nyota, astronomers. Kwa hiyo hawa watu wenye elimu ya nyota na kipindi hicho elimu ya nyota ilikuwa ni miongoni mwa elimu ambazo zilikuwa zinatumika sana. Hata miongoni mwa watu ndani ya Biblia waliokuwa na elimu hii ni Ibrahim. Pia alikuwa na elimu ya nyota. Hata kipindi anaenda Misri kufuata chakula, akiwa anaenda nchi ya Kanani, Mungu akaelekea nchi ya Misri baada ya kukuta njaa. Miongoni mwa taaluma zilizomsaidia kupata vitu ni ya nyota. Kwa hiyo zilikuwa ni taaluma tu kama taaluma zingine, wala hazihusishwi na miujiza ya kichawi na nini, hapana. Ni watu tu wa kawaida waliokuwa na uwezo wa kuwa na ujuzi na taaluma ya mambo ya namna hii. Lakini pia kwa hiyo walipokuwa wanakuja, na kipindi hicho ulipokuwa wanasoma hizo alama za nyota, sayari na vitu gani, miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinaleta viashiria vya kitu kimekuja cha muhimu duniani ni nyota. Kwa hiyo mtu alipokuwa anaona nyota, wale wanaosoma nyota walipokuwa wanaona nyota, labda nyota fulani imeibuka, na ukiona tu wakaona nyota mashariki. Neno mashariki si mara zote limetumika kuonesha kama vile tunavyoona mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, kuonesha sehemu. Lakini mashariki muda mwingine ni neno la Kiyunani linalomaanisha arose ama rising, kuonekana kwa kitu. Kwa hiyo ukisoma tu neno mashariki, akisema labda nyota mashariki, maana yake wakati mwingine ilimaanisha kuonekana kwa nyota, lakini sio upande wa mashariki. Maana ukienda kwenye pande utaanza kudiverge kwenye vitu fulani fulani ambavyo kimsingi vitakuletea shida kwa wakati mwingine. Ni matumizi ya lugha kwa lugha za Kiyunani, lugha za Biblia zilizoandika Agano Jipya. Sasa kwa hawa watu waliokuwa wanasoma nyota, wenyewe wakafuata nyota wakitaka kujua nyota ina maana gani, lakini walielewa ya kwamba nyota ilipotokea alikuwa anazaliwa mtu asiyekuwa wa kawaida, na walifuata ile nyota wakijua there is someone special, kuna mtu wa maana sana, na specifically mara nyingi alikuwa ni mfalme. Ndio maana unaona tu wanasema walipofuata ile nyota, Herode anapata wasiwasi, maana anaona kama sasa nyota ina direct watu hawa watu wa nyota ya kwamba kuna mtu anazaliwa wa muhimu. Na kama ni mfalme moja kwa moja, mimi Herode ambaye nipo kwenye mamlaka ninakuwa na wasiwasi, maana huyu mtu sasa anakuja wa maana. Kwa specifically tunapoongelea kuzaliwa kwa Yesu, tunaongelea juu ya mtu muhimu kuliko kawaida. Sasa twende kwenye ajenda yetu ya msingi. Basi mfalme Herode aliposikia akafadhaika. 4 inasema akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi kwa dhana ya kumtafuta. Sasa dhimu yetu iko 8. Akawatuma Bethlehemu akasema, nendeni mkachunguze kwa makini habari za mtoto, na mkiisha kumwona nileteni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia mpaka iliposimama juu ya mahali alipokuwa mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno, wakaingia nyumbani. Sasa utaona kuna mara wanaitafuta nyota alafu baadaye inapotea. Sasa wanazuoni wamejaribu kusema ya kwamba inawezekana kwa sababu palikucha pia pakawa ni mchana. Kwa hiyo probably nyota ilipotea kwa sababu ya daytime, ya ule mchana, kwamba sasa mchana nyota haiwezi kuonekana, kwa hiyo kimsingi lazima ipotee. Sasa wanajaribu kutoa analysis za namna hiyo. Sasa walipoipata hii nyota, inasema ya kwamba ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia mpaka iliposimama juu ya mahali alipokuwa mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno.
11 Wakaingia nyumbani wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Na walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu. Sasa hawa jamaa wanakuja kumuona mtoto na hazina, wakatoa tunu. Moja ya kitu alichokitoa anasema dhahabu, mbili uvumba, na tatu manemane. Na wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Sasa hapa ndio tunaanza kukutana na concept zenyewe hizi za dhahabu, uvumba pamoja na manemane. Waingereza wametumia gold, ni frankincense pamoja na kitu fulani tunakiita mile. Kwa hiyo kuna hivyo vitu vitatu vimetumika kwenye neno Biblia ya Kiingereza, ila vitafsiri kwenye lugha ya asili ili tuweze kuelewa maana ya vitu vya namna hii. Sasa kimsingi hawa watu wanafika na wanakuja na hizi zawadi za aina tatu. Sasa Christmas kimsingi kwa mujibu wa maandiko basically ni muunganiko wa maneno mawili. Tuna Christ na Mass. Kwa hiyo ukitaka kulitamka hili neno vizuri kwa mujibu wa uandishi wake utasema Christ Mass. Mass, Christ unaongelea Kristo, ama kwa Agano Jipya hilo unaongelea Kristo, Christos, lakini Agano la Kale wanamuita Mesaya ama Masihi. Kwa hiyo ni lugha mbili, Kiebrania Mesaya, Kiyunani Christos, lakini ni Christ, ni Kristo huyu. Lakini Mass unaongelea watu. Kwa hiyo ukisema Christ Mass ama Christmas ambao ni Christ Mass, unaongelea watu wa Kristo. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ni mtu wa Kristo ndiye anakuwa generalized au kuunganishwa kwenye hili neno Christmas au Christmas. Sasa hii Christmas kwa nini inakuwa tarehe 25? Kimsingi tuta finalize tu kiufupi ya kwamba basically utasoma Biblia kuanza Mwanzo mpaka Ufunuo, hutakutana na msingi wa Biblia ukiainisha kwamba Yesu alizaliwa hii tarehe 25. Kimsingi haitakaa hivyo. Utabaki tu unasema imekaeje. Sasa kwa nini tunakuwa tunaifurahia ndani ya hii tarehe? Sasa kwa ulimwengu wa sasa tunazaa watoto, vijana, watu wazima, wote wanaikuta tarehe 25 inatumika katika dhana hii. Sasa utajiuliza inakuwaje inatumika katika dhana hii? Je, hii tarehe ndiyo makini, ndio Yesu alizaliwa ama nini? Sasa ukisha finalize ya kwamba hakuna biblical root, hakuna msingi wa Biblia unaoonyesha tarehe rasmi Yesu alipozaliwa, utakuwa confused kidogo. Lakini sasa mchungaji, mimi nimepita kwa jirani, nimekuta wamepika vizuri, wanakula vizuri, ni siku ya kusherehekea Christmas, siku ya Christmas, inakuwaje? Wote tunaamini Yesu alikufa, wote tunaamini Yesu alizaliwa, wote tunaamini Yesu aliishi, na tunaamini Yesu alikuja duniani. Kwa hiyo motive ndiyo itakayotuhukumu katika dhana hii. Hatutaamini ya kwamba Yesu alizaliwa hii tarehe, lakini literally ama kwa namna fulani tu inatumika watu kuonesha kwamba Yesu alizaliwa ama siku fulani hivi ya kusherehekea ujio wa Yesu. Lakini mimi naweza nikatoa tafsiri nyingine nikasema every day in our life is Christ Day au Christmas. Kila siku tunayoipitia kwenye maisha inatakiwa kuwa siku ya kuzaliwa kwa Kristo katika maisha ya kila mmoja. Kwa hiyo si propose sana ikaonekana ni siku moja tu ndio watu wajue Yesu amezaliwa. Kila siku, kila siku, kila siku ikawe ni siku, maana siku ya Krismasi ni siku kwa dhana hii mtagundua ni hao watu walienda na dhahabu na manemane na uvumba. Ni siku ya kusubmit gift, sio personal gift, sio za kwako binafsi, kwamba sasa, maana kuna wengine hii siku sasa kama haina biblical root inakaeje mchungaji? Kimsingi ni kwamba kama haina biblical root, motive ya hapa na kufundisha tu kama mchungaji haipaswi sasa kwenda ya kwamba hii siku ndiyo Yesu alizaliwa, maana haina biblical truth, ila ninaitumia tu literally, ninaitumia tu figuratively kusherekea. Kwa hiyo kwenye akili yako motive ikawe ya tofauti, ikawe ya tofauti, isiwe na dhana ya ibada ya moja kwa moja kwamba hii siku ninaiamini ndiye alizaliwa. Hautapata biblical root, ila kwa sababu tunazaliwa kwenye ulimwengu unaokutana na kizazi cha kila aina kikisherekea sikukuu hii, kitakachotutofautisha na kuwa na motive mbaya ni pale tutakapoamini ya kwamba tunayafanya haya tukiwa na dhana ya Yesu na sio dhana ya tarehe na dhana ya siku.
Hiyo itatusaidia sana. Sasa kama hatuna dhana ya tarehe na dhana ya siku, tuna dhana ya Yesu, ndio tutakuja kwenye matendo waliotenda hawa mamajusi ya dhahabu, manemane pamoja na uvumba. Sasa tukianza na dhahabu, tukianza na dhahabu hii kwa kipindi hicho usiichukulie kama dhahabu ya kwenda kuchimbwa ikapelekwa. Kwa kipindi hicho dhahabu ilikuwa ni moja ya kitu nakiita kama leo tunavyoita kuna pesa zinaitwa dola, pesa za aina mbalimbali, T shillings, shilingi ya Kitanzania, pesa ya Kiganda, pesa ya Kikenya. Kipindi hicho walikuwa wana pesa inaitwa gold pia. Wanaita standard currency, ni pesa iliyokuwa ya thamani sana kuliko kawaida. Kwa hiyo anapopeleka gold, anapopeleka hii dhahabu in form of currency, ni standard currency, ni pesa ya thamani. Lakini sasa nikuulize rafiki yangu, inapelekwa kwa nani? Inapelekwa kwa ajili ya mtoto Yesu Kristo. Haipelekwi kwa ajili ya kushibisha tumbo la mchungaji Pius ama tumbo la watu niliowaalika nyumbani wakala. Na kibaya zaidi siku hizi kwenye Krismasi hii, siku ya wanaita siku ya Kristo, watu watatoka na familia, mtu ataita familia out, watakaa, mtu atarudi nyumbani kalewa kabisa. Kanywa pombe, kalewa, yani anaanza mpaka kuongea lugha za ajabu. Siku ya Kristo, siku ya wanaita siku ya Yesu, siku ya watu wa Yesu, umeitenga maalum kwa motive ya kichwa, umeitenga maalum, hujaongozwa na kitu kingine chochote kwamba ni specifically, lakini akili ndio imekutune kwamba hii siku acha iwe ya Kristo. Alafu sasa rafiki yangu unaenda kutoa out, mwingine anaita mpaka na marafiki, anasema sasa njooni, leo ni Christmas bwana, wanaweka meza, wanaweka bia, wanaweka vitu gani, wana enjoy personal enjoyment. Si maana yake. Kama tunaiheshimu kwa dhana ya siku ya Kristo, kwa dhana ya siku ya kwamba tunafurahia Kristo, kitu ambacho mimi nimekipropose kiwe cha maisha ya kila mtu kila siku, maana kila siku Kristo anazaliwa kwenye maisha ya kila mmoja na si issue ya siku moja wala specific date. Lakini pia ukitenga siku yako maalum ukasema hii mimi ninasherekea ujio wa Kristo kwenye maisha yangu na nini, bado sio mbaya. So the motive is a deal, bado sio case kabisa. As long as huna dhana nyingine ya utumishi wa miungu mingine, wa kitu kingine, dhana yako ni kwa Yesu Kristo aliye hai, bado haina shida, ni kitu cha kawaida sana. Sasa tukija kwenye hii dhana ya kuja na dhahabu hawa jamaa, tunaifundisha hii siku kwa dhana ya imani ya Biblia pamoja na vitabu vya manabii, ya kwamba ni siku ambayo unapeleka vitu vya thamani mbele za Mungu wako. Kwa hiyo kama ni zile pombe watu wanazoweka mezani na kunywa, kimsingi siku hiyo wangechukua zile pesa wakasaidia watoto yatima, wakasaidia wajane, watu wasiojiweza, ama wakapeleka pesa za michango. Siku hiyo mtu anasema kama ninaamini Kristo amezaliwa, hii siku naifanya special kwa ajili ya hili kanisa ambalo halijaisha, nalijenga mwenyewe kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo kama unasherekea ujio wa Kristo kwa dhana ya namna hiyo, hautakuwa na shida. It will be a good challenge that I'm giving you in your life. Fanya kitu cha namna hiyo. Kitaleta maana kubwa ya Yesu kuzaliwa. Na Yesu anapozaliwa, let the world recognize. Acha dunia itambue ya kwamba kuna masihi wa mtu fulani. Hata kama ulikuwa ni mwizi, ulikuwa ni jambazi, ulikuwa ni kibaka, siku hiyo watu wakiona wema kutoka kwako still watarecognize na kusema kweli, kuna mtu. Ninawaona hawa mamajusi hata kama walikuwa na tabia zao mbaya huko nyuma, bad history, na Biblia haiwataji ni wangapi, lakini wanazuoni wanajaribu kusema ya kwamba kwa sababu zawadi zilikuwa tatu, probably kila mtu alikuja ameshika zawadi peke yake. Kwa hiyo wanajaribu kugesi ya kwamba walikuwa ni mamajusi watatu, na kuna majina yao wameyatoa, japo sio biblical truth, ni vitabu tu vya hadithi fulani vimejaribu kutoa na majina hayo matatu. Wakijaribu kuhusianisha zile zawadi, dhahabu, manemane, uvumba. Kwa hiyo nao probably walikuwa watatu according to the gifts. Sasa ni kwamba zile zawadi rafiki yangu unapozitoa, ile familia yako gharama uliotumia ya 200,000 ya kula tu mezani halafu mnaondoka, Haitakuwa salama sana kama haitamnufaisha hata huyo Mungu. Hatumaanishi mkalale njaa mkaishi kwa huzuni, no. As long as una balance enjoyment zako binafsi, basi tuone zikileta matokeo chanya hata kwa huyu Mungu unayeona amezaliwa siku hiyo hapa duniani. Kwa hiyo watu wakashuhudia ya kwamba Yesu amezaliwa, mfalme wa amani. Kwa hiyo ninaleta sadaka yangu, ninafanya mema haya, maana ni mtu aliyekuja kutangaza mema na sio mtu wa kawaida. Ndio maana mamajusi wanakwenda na dhahabu wakimaanisha is the person for standard currency, ni mtu wa gharama za juu, sio mtu wa kitu cha kawaida. Kwa hiyo sio mtu wa kumwendea tu kawaida. Wale watu wanaosali makanisani na kufanya nini, maana siku hizi watu wamekuwa wanasema sasa wachungaji wanahubiri, wanapromoti sadaka tu, wanataka nini tu? Jamani, Mungu, you cannot go before God naked, my dear brothers and sisters. Huwezi kwenda kwa Mungu yani nothing you unacho. Huwa nawaambia watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji, mtu anaumwa anafika kwa mganga, mganga anamwambia naomba kuku wa kijani, naomba kuku mweusi, sijui naomba kucha za nani, naomba sijui gharama gani. Watu wanapambana, wanapeleka gharama za kila aina. Lakini the same people once they come to church, watu wale wale wakija kanisani wakaambiwa jamani, Mungu ni wa thamani, leteni sadaka, leteni dhabihu, tujenge kanisa la Mungu, tufanye maendeleo ya kanisa. Watu wanajua michango imekuwa mingi. Sasa mbona mnamfanya Mungu kama is the person for free, ni mtu asiye na thamani? Ningependa hii siku tunayoisherehekea na kusema ni siku ya kuzaliwa kwa Kristo, japo sio basically wala sio biblical truth, lakini tukiitumia figuratively, tukiitumia tu basi kuwakilisha kama proposal yangu ilivyokaa ya kwamba ikawe ya siku zote kusherehekea kuzaliwa kwa Kristo bila kuwa na specific day, na hata tukiwa nazo ziwe na motive ya kumfurahia Mungu na sio ya kudili na siku tu yenyewe. Nipendekeze ya kwamba ikawe siku ya kupeleka vitu vya thamani, na vitu vya thamani tu sio tu kanisani. Watu wa Mungu wanakaa. Ndio maana siku moja aliwaambia mitume, mtakapowahudumia wajane na kuwavisha wafungwa na kuwafariji na nini, mtakapowatendea hao basi mmenitendea nani? Mimi. Kwa hiyo Jesus is not just in heaven. Hem, chukua hiyo kidogo. Yesu sio kwamba yuko tu mbinguni. Jesus is on earth. Once you see the poor, you see Jesus. Once you see the needy, you see Jesus. Once you see the lame person, you see Jesus. Unapomuona kipofu, umemuona Yesu. Unapomuona muhitaji, umemuona Yesu. Unapomuona mtu analala njaa, umemuona Yesu. Unapomuona mtu anahitaji jambo la msaada, faraja, kesi imemlemea, anadhulumiwa, ananyanyasika, umemuona Yesu. Kwa hiyo fanya kitu. At the moment you are doing the deal, wakati unalifanya hilo, rafiki zangu, haumfanyii mtu yule, unamfanyia Yesu. Kwa hiyo sasa tuyafanye hayo katika siku hizi za kusherehekea siku za namna hii. Sasa walileta dhahabu, nimetoa maana ya dhahabu, probably coin, standard coin ya thamani sana, ikimaanisha Jesus is of the highest value. Yesu ni wa thamani, alizaliwa mtu wa maana, sio mtu wa kawaida kabisa. Hata mimi ninaamini nimekombolewa na kufiwa msalabani na jembe, tunaita jembe, na mtu wa maana, sio kwa kawaida kabisa. Sijafiwa na mtu ambaye is just a simple person, afe siku mbili ya tatu afufuke. How comes? Hawezi kuwa mtu wa kawaida, mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo tunamthamini kama hawa watu. Kuna kingine hapo anachokisema mavumba. Uvumba ni frankincense kwa Kiingereza, lakini ni neno la Kiyunani Libanos. Libanos. Sasa Libanos lilitumika, tunaita ni precious resin from special tree burnt as incense. Haya ni material yanayotolewa kwenye miti. Ukisoma uvumba ukasoma manemane, usifikiri ni madude fulani hivi. Haya ni material yanayotolewa kwenye miti na yanaweza yakawekwa in form of crystals, in form of powder, in form of whatever. Kwa hiyo ni vitu fulani hivi vilikuwa vinatolewa kwenye miti, yanakuwa ni material ya maana na vilikuwa vipatikani kirahisi, ni gharama sana, very expensive. Waingereza wanasema precious, thamani, precious resin. Kwa hiyo sasa miongoni mwa Libanos hii ambayo ndio tunaita uvumba, Hii kitu pia ilitumika kwa matumizi mbalimbali, na walichoma wakati fulani ukachomwa tu kama uvumba, ukachomwa hivi, burnt as incense. Kwa hiyo ulivyochomwa ukawa na matumizi mbalimbali ambao ningeomba niainishe hapa kidogo. Moja ya matumizi yake, wana kitu walikuwa wanakiita sacrificial offering. Sacrificial offering ni kitu kinachotolewa kafara, ni sadaka ya kutoa, sacrifice ya kujitoa. Kwa hiyo mara nyingi walivyokuwa wanatoa hizo sadaka walichoma na hii kitu inaitwa uvumba. Kwa hiyo tunapomuongelea Yesu na uvumba, kwa nini anapewa na mamajusi hawa? We speak about the person who came to sacrifice his life for the world. Tunamuongelea mtu anayekuja kujitoa kafara kwa ajili ya ulimwengu. Kwa hiyo the gospel of Jesus is being defined from these three gifts. Hata injili ya Yesu inakuwa defined, inakuwa inaelezewa hata kwenye zawadi tu hizi. Moja, dhahabu inaongelea the standard currency, inaongelea mtu wa thamani, inaongelea na wale wanaosoma Biblia kwa lile fungu linalosema ile la ujio wa Yesu, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Mwanawe pekee, only begotten. Maana kuna wengine wanasemaga mwanawe wa pekee. Hapana, ni mwanawe pekee. Sasa mwanawe pekee, lile neno linatokana na maneno ya Kiyunani monogenes, maneno mawili monogenes. Na wanaoelewa haya maneno, mono means one, means one, lakini genes means kind. Kwa hiyo tunapomwongelea Yesu we speak about one kind from heaven. Yani hakuna Yesu watatu, sheha rafiki yangu, hakuna Yesu wa nane kwamba kulikuwa kuna choice ya Mungu achague huyu, achague huyu, achague. No. Ana monogenes, one kind, ni kitu kimoja tu cha pekee cha special. Kwa ndio maana unaona gold, unaona dhahabu hapa, standard currency, maana huyu mtu ni very special, hana mfanano, ni monogenes na ni yeye pekee, ni mwana pekee. Kwa hiyo ndiye analetwa. Kwa hiyo tumefiwa, tumekombolewa kwa hii siku Yesu alivyokuja na akafa na akazaliwa. Ni monogenes, ni mtu wa pekee rafiki yangu, na alikuwa mmoja tu. Mmoja. Sasa ushangae bwana, umezaa tu katoto kako kamoja eti una sacrifice. Hii kitu aliwahi kuja kufanya Ibrahim kwa Isaka. Akamtoa Isaka pia kama sadaka. Monogenes, Isaka wa aina yake tu. Sasa nayo ikastaajabisha sana. Kwa hiyo Yesu Kristo anakuja kama monogenes, anatolewa dhahabu, lakini anatolewa na uvumba, sacrificial offering, uvumba uliokuwa unasindikiza sadaka yoyote ya kafara, uvumba wa thamani huu, sacrificial offering. Wanazuoni wanasema token for divinity. Hii ilikuwa inawakilisha uungu wake, ya kwamba this is the token for divinity. Hii inaonesha utakatifu ama umbingu fulani hivi. Haionyeshi mtu wa duniani, inaonesha mtu wa mbinguni, huu uvumba huu. Kwa hiyo ulikuwa unaletwa hii frankincense, hii sacrificial offering inaonesha kabisa hapa kuna kitu cha ziada. Kuna kitu cha ziada. Kwa hiyo kuna sadaka hapa ya kujitoa kafara, ndiyo maana analetewa. Na usisome tu frankincense hii uvumba ukafikiri walitolewa watu wa ovyo. No, is only for the royal generation, only for the royal figure. Tunaita important figure. Ni vitu vya thamani vya gharama vilivyotolewa kwa watu wa muhimu. Kwa hiyo watu waliozaliwa wakaonekana this is an important figure. Ndio walipewa vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo usifikiri kwamba alipewa tu mtu wa namna namna. Hapana, hizi zilikuwa ni royal figures, zilikuwa ni kwa ajili ya watu wa muhimu, for the birth of an important or royal figure, kwa uzao wa mzaliwa wa maana wa thamani kuliko kawaida, ndio wakatoa hii frankincense. Kwa hiyo wakatoa hii sacrificial offering ya kujitoa kabisa kwamba hata kama haliko ndani ya uwezo wangu, hata kama liko ndani ya uwezo wangu, hata kama ni nini, lakini najitoa kwa ajili ya hii. Wapendwa, ikawe siku ya ninyi kujitoa. Kujitoa kama hawa jamaa walileta frankincense, walileta uvumba wa thamani kuliko kawaida.
Kwa sababu aliyezaliwa si mtu wa kawaida. Kwa hiyo ikafanyike hivyo kwetu na ikawe baraka, watu wakabarikiwe, hata matendo ambayo haukuwahi kuyafanya lakini yakawe ni kafara kwa siku hii, watu wakashuhudia kwamba huyu mtu amejitoa kafara kweli kweli. Hili kanisa kajenga peke yake, hawa yatima kawalisha mwenyewe, hawa watu kawavisha. Leo kasalimia watu hata kama huwa hasalimii. Sacrifice something, sacrifice something, jitoe kwa ajili ya kitu fulani, watu wakamshangai Mungu wako. Then zawadi nyingine ilikuwa inaitwa manemane. Manemane kwa Kiyunani tunaita smulna, smulna, smulna. Hii kitu pia ni precious resin. Pia huu ilikuwa inatolewa pia kwenye mmea, precious tree, mmea, mti fulani wa thamani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa ni natural, sio vya kawaida, sio artificial hivi, ni natural. Kwa hiyo na hii ilikuwa inatolewa pia, hii Smyrna kutoka kwenye mti fulani, na kuna muda ulitumika kama medicine, kama dawa, ointments. Wanaita ointments. Ointments ni kama manukato fulani hivi. Hii manemane ni manukato yananukia sana. Yananukia sana, yani kiasi kwamba ukiyapulizia mahali una feel, you feel the comfort zone, una feel kitu fulani comfortable. Na hii manemane mara nyingi ilitumika kama to present the suffering, mateso. Hii ilikuja ikatumika kama dawa fulani hivi ya mtu aliyeteseka kinamna fulani. It was a medicine in another way, lakini kuna muda ilikuwa inatumika kama ointments, performing, ilitumika kama kitu cha marashi fulani, manemane hivi, material fulani yaliyonukia yakapendezesha. Sasa kwa nini wanaleta hivi vitu vya thamani? Na vilikuwa havipatikani kirahisi. Kwa hiyo ni vitu vya thamani, vitu vya kujitoa, sacrificial offering, lakini pamoja na ointment performing, kitu cha kunukia nukia, marashi fulani hivi, manukato mazuri kabisa. Kwa hiyo kwa mtu aliyepitia mateso fulani, for his suffering, kwa ajili ya mateso na vitu gani, mara nyingi walitumia hii kitu kama dawa, lakini pia waliitumia kama manukato ya kunukia. Sasa ndio maana wanazuoni wakaja na haya maneno mawili wakasema haya maneno yalikuwa designed kuelezea divine na human nature, yani uungu pamoja na uwanadamu, kwamba huyu mtu myrrh ama manemane hii itasimama kwa ajili ya comfort ya mateso au medicine ya mateso, lakini pia hii frankincense ama uvumba hii itasimama kama sacrificial offering ya kujitoa kafara, token for divinity, ikiwakilisha uungu kwamba umekuja sasa kufa kwa ajili ya mwanadamu. Lakini hii manemane ikaja kwa ajili ya mateso na vitu vya namna hiyo. Sasa wakijaribu kusema huyu Yesu hata kama alikufa, hakufa akiwa comfortable. Hakufa akiwa amekaa anasema sasa mniweke msalabani, muue. Hasikii chungu lolote. Na yeye anapitia ugumu, anapitia machungu, anapitia maumivu. Hii inawakilisha humanity, Wanadamu. Kwa hiyo inaonyesha nature mbili za Mungu, za Yesu Kristo, nature ya wanadamu, nature ya uungu. Kwa hiyo huyu mtu ni mwanadamu na huyu mtu ni Mungu at the same moment. Kwa hiyo anapowekwa msalabani, anawekwa msalabani kuwakilisha mbingu za kumfia mwanadamu, maana specifically huwezi ukafiwa na mwanadamu mwenzako wala ukakombolewa na mwanadamu mwenzako. Na kimsingi pia anakuja katika dhana ya mwili wa kiwanadamu, yani uungu ukauvaa wanadamu. Kwa hiyo anakuja kama Mungu anaufia ulimwengu ili uokolewe. Na ndio maana nawaambia rafiki zangu leo, tunafurahia siku za namna hii za ujio wa Yesu Kristo, tukimaanisha ya kwamba tulifiwa na Mungu aliyejinyenyekesha na kujishusha, akavaa wanadamu, akapitia mateso yanayohitaji manemane, milk, ointments, manukato. Kwa hiyo akajivika wanadamu, akatufia. Anavyotufia, kwa hiyo hatufiwi na kuokolewa na mwanadamu wa kawaida. Ndio maana nawaambia vita zetu zote katika maisha, mwanadamu huna uwezo wa kupambana na shetani. Hauna uwezo, kwa sababu hata kwenye uumbaji, kwenye categorization utagundua shetani is more superior. Yaani ameumbwa kwa dhana ya kuwa na nguvu kubwa kuliko wewe. Na kauwezo kaziada.
Na ndio maana anaweza akandagoa hata changes, sijui ni mobility ama kitu gani ile, akabadilika kwa namna fulani hivi. Lakini wewe you are from one state, wewe ni wa kawaida sana na uwezo wako unaonekana kiasi sana. Kwa hiyo ibilisi akitaka apambane na wewe specifically utashindwa, lakini ibilisi akipambana na mimi nikiwa na Mungu aliyenifia msalabani, Yesu Kristo, kwa nguvu na uweza wake, hakika tutashinda kwa jina la Yesu. Kwa hiyo hii siku ikawa ya kutangaza ushindi wa kufiwa na Yesu aliyekuja katika nature mbili, nature ya wanadamu na nature ya kimungu. Na mtu aliyepokea manemane ointments performing manukato na dawa hii ya machungu na maumivu, lakini pia mtu aliyepata frankincense, uvumba, sacrificial offering, mtu aliyejitoa kafara kwa ajili ya ulimwengu, lakini pia mtu aliyepewa dhahabu, tunaita currency, pesa ya thamani, ikionekana ya kwamba huyu mtu akufa kifo cha kawaida sana. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kutafsiri hizo terminology tatu za dhahabu, uvumba pamoja na manemane na namna zinavyo work out kwenye dhana ya Wayahudi na dhana ya Ancient Arab pamoja na sehemu zingine zote za kipindi hicho. Kwa hiyo uelewa wao waliposoma haya mambo hawakusoma tu kama sisi kwamba dhahabu, uvumba, manemane. Wenyewe walienda mbali, walijua unaposema manemane naongelea mmea ambao ukitengenezwa na yale matirio yake kuyapata si easy. Unapoongelea uvumba ni kitu ambacho kukipata si rahisi, though ni natural, ni natural kabisa hivi vitu. Kwa hiyo sio artificial, sio vya madukani, sio from nowhere, ni vitu vile vile vilivyotoka kwa Mungu. Na ukumbuke sasa niwafurahishe tu kwa dakika moja hiyo iliyosalia tunapoelekea kuomba, ya kwamba Mungu anakuja duniani, Yesu Kristo, lakini anapewa vitu vitatu ambavyo specifically ni natural. Na unaposema natural ni vitu ambavyo vimetengenezwa na kuumbwa na yeye. Tunaongelea manemane, tunaongelea uvumba from natural trees, kutoka kwenye miti ya asili, na vitu vimeumbwa na huyo huyo Mungu, unaona, lakini leo vinamrudia. Kwa hiyo niwaambie tu ya kwamba kwa Mungu hatupeleki vitu ambavyo ni vya kwetu. Unapopeleka sadaka kwa watoto yatima sio yako rafiki yangu. Unapopeleka sadaka kujenga kanisa sio yako. Kwani hamjawahi soma Biblia ikasema dunia na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ya Mungu. Kwa kimsingi ukipata hela sana, ukamiliki gari zuri, ukawa unahama sasa, una gari lako hapo, una Lamborghini, una Rolls Royce, una gari, usije sasa ukatembea mtaani ukasema I am the one from the street, I am the one around, mimi ndiye chief. Hapana brother, hapana my dear sister, vyote tumepewa na Mungu. Kwa hiyo everything that we possess, kila kitu cha thamani tulicho nacho, hata hii suti na hii nguo yangu niliyovaa very smart, it belongs to God, nothing for me. Hakuna cha kwangu hapa, vyote ni vya Mungu. Kwa hiyo tunapewa tu dhana ya uwakili ya kuvimiliki kwa muda. Kwa hiyo the more tunavyobarikiwa, ndio maana maandiko yakasema ukibarikiwa sana basi na wewe ukatoe sana, ukabariki sana. Usialike tu watu wakaja kula. Na wakati mwingine bwana, haya mambo yanastaajabisha sana. Yaani unakuta sasa mtu anamiliki nyumba 5, anaalika kwenye Krismasi mwenye nyumba 8, mwenye nyumba 9, hajapungukiwa chochote kwake. Ninawaomba hii siku mkakaribisha hata wale wenye mahitaji, wenye changamoto, mjue kuwavika vitu vya namna hiyo, mkatie faraja magerezani. Na watu wamefungwa kule wanahitaji faraja, wengine hata kwa bahati mbaya, changamoto za hapa na pale. Jamani, tukawatie moyo watu wa namna hii, yatima wanaombaomba pesa, tuzitenge siku za namna hii kupeleka uvumba, kujitoa kafara kwa ajili ya wenzetu, kufanya makubwa. Tukapeleke manemane kwa ajili ya ointments, kwa ajili ya manukato, na nao wakasikia harufu nzuri kabisa ya thamani, hata kama wamepitia mateso magumu, wakapate dawa hii.
Ikawafariji na waone kama na wao wako duniani na wanadamu wenzao. Waone ya kwamba Mungu anapompa mtu gari la milioni 70, basi amempa kwa ajili ya watu wengine na sio kwa ajili ya manufaa au majigambo au mambo yake binafsi. Asanteni sana na Mungu awabariki sana kwa kipindi hiki cha leo. Ninawaombea baraka katika msimu huu wa sikukuu hizi za Christmas. Kweli tukawe watu wa Yesu, tukafanye ya Yesu, tukamtukuze Yesu, tukafanye makubwa ya thamani. Wale walio na wazazi wao huko wenye changamoto, waoneshe kwamba Yesu amekufa kwa ajili yako. Watu wapate tumaini. Kama ulikuwa na tabia mbaya, release, achia. Huu ndio muda wa kusema sasa namkaribisha Yesu ndani ya moyo wangu. Usimkaribishe kwa maneno, it's a verb, ni kitenzi, ni kitendo. Fanya jambo watu wamuone Yesu. Mungu awabariki sana. Tufumbe macho tuombe. Baba na mfalme wa amani, muumbaji wa mbingu na nchi, asante sana kwa kipindi cha pekee. Tumetafakari maneno yako, tumegundua hii siku si ya kawaida. Hii siku ni yako we Mungu wa thamani, ni ya kujitoa kafara, ni siku ya kuponya magonjwa, ni siku ya kuponya luggages, kuponya maumivu kwa watu, ni siku hata ya wale wadeni kuwasamehe, ni siku hata ya wale yatima wanaotuzunguka kuwatendea mema, ni siku ya kufanya makuu kwenye maisha ya watu, ni siku ya viongozi kuwa wapole na wenye hekima, ni siku ya wenye mali kuishi vizuri na wasio na mali. Mungu, hii siku ikawa ya pekee kwa watu, sio siku ya kushiba na kulewa na kutuna matumbo na kufanya vitu visivyokuwa na maana. Asante Mungu, maana umetufundisha vyema, katufanye sasa tukayatende hayo kwa jina lako Yesu, amen. Mungu awabariki.
Ungana nasi hapa Star TV, kipindi cha Amka Tumsifu Mungu. Tumwimbie pia tujifunze neno la Mungu. Star TV, kituo bora, kutana na Mungu wako. Pia utafahamu shuhuda nyingi za waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka ndani na nje ya Tanzania. Ni hapa hapa Star TV kila siku Jumapili. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho